Jambo moja tu la msingi katika maisha lipokee ni hili. Duniani ama miongoni mwa watu, sio lazima wazo lako likubalike. Sio kila wazo lako likubalike na watu. Kumbe katika maisha tujifunze kukubaliana kwa kutokukubaliana. Maana yake sio lazima kila wazo lako au pendekezo lako kazini au kwenye kikundi, labda kikundi cha kwaya au kwenye mikutano au shuleni ama kwenye mipira, michezo, miziki. Sio lazima kila wazo lako unalolitoa ufikiri kwamba liko sahihi na ni lazima watu walifuate. Wakati fulani utakutana na watu wenye mawazo tofauti ambayo ni tofauti na kile unachokiwaza. Hatuwezi tukawaza sawa, katika maana kwamba si lazima au kulazimisha kila unachokiwaza ufikiri kwamba watu watakipokea au kitaeleweka au kitapokeleka. Hilo ni jambo la msingi la kutambua kwamba wakati mwingine tujifunze kupingwa. Jifunze kupingwa katika maisha. Jifunze kupingwa katika maisha, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alijifunza kupingwa. Yesu Kristo alijifunza kupingwa. Si kujifunza katika maana Yesu ni Mungu, ni wazi, anajua yote. Hadi anaposema alijifunza anatumia lugha ya picha katika mazingira ya kibinadamu. Kumbe ni tuseme Yesu aliwavumilia waliokuwa wanampinga. Kumbe katika maisha ni vema kutambua nyakati mbalimbali kwamba si kila muda ni lazima nikubalike au nipokeleke. Kwa hiyo huenda kazini kwako, huenda kwenye familia yako, ukafikiri kile unachokiwaza kwa wakati ule kinaweza kikawa ni kizuri na chenye tija kabisa katika kampuni yako au katika shirika lako la kazi au katika nafasi yako ya kazi, lakini kwa muda ule hakina nafasi, au kwa muda huo bado unahitaji kuwa na muda wa kukivumilia. Kumbe cha msingi ni hicho kwamba tujifunze kupingwa. Jifunze kupingwa. Jifunze kupingwa. Na unapopingwa, unapingwa kwa hoja. Na ukipingwa kwa hoja, tafuta hoja pia upingwe. Kupingwa na nataka niungane tu na kitu kama wivu, kwa sababu unapomwona mtu ameendelea katika maisha, usianze kumpinga kwa kusema huyu bwana yuko vile yuko vile, kwa kumkandia. Mpinge na wewe kwa kufanya mazuri zaidi. Watu fulani walisema wivu wa kimaendeleo. Kuna watu walisema wivu wa kimaendeleo. Kwa usimpinge mtu tu kwa sababu ana vitu vizuri, au usimpinge tu mtu kwa sababu labda kakushinda labda mali, vyeo, elimu na kadha wa kadha. Jifunze walau hata moja zilizo zuri unalolipata kwa huyo bwana. Jifunze kupingwa. Subscribe, share, comment video hii, sambaza kwa marafiki zako. Ni kitu hiki, jifunze kupingwa katika maisha. Na katika kupingwa huko unaweza kuboresha zaidi, na kupingwa pia kutakufanya ujikosoe, kwa sababu hauwezi kuwa sahihi muda wote. Unahitaji kukosolewa, unahitaji kupingwa. Katika mazingira ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu na mtu na hakosei, yeye mara zote amekuwa ni kielelezo cha watu au cha utakatifu. Yesu Kristo aliweza kufanya yale aliyoyaweza yeye aliye Mungu na mtu. Duniani tunajikuta tuko kwenye changamoto nyingi. Tujifunze kupingwa. Tunapojifunza sisi binadamu tu, Yesu ni Mungu na binadamu. Kwa hiyo sisi binadamu tujifunze kupingwa na tuvumilie watu ili tuweze kufika pazuri.